Ilivyoandikwa na Luka ile sura ya 7 mstari wa 10, 11 na kuendelea. Hii ni injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka sura ile ya 7 mstari wa 11 na kuendelea. Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipoona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakasema, nabii mkuu ametokea kwetu. Nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari ikaenea katika Wayahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu, ulibariki neno lako. Niko mbele zako majira haya, wako watoto wako wapo tayari kukusikiliza majira haya. Baba, ninawaweka chini ya utisho wako na mamlaka yako, nikinyamazisha kila falme na kila nguvu chini ya mamlaka yako. Yesu Kristo, tawala mahali hapa, anga hili na ardhi ikitekwa na uwezo wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapomoa na kupiga kila roho chafu, kila nguvu za giza, kila roho za ushirikina zikaachilia anga na ardhi, watu wa mtwanga wakiachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ukitawala na kuonekana, kwa kuwa umezitoa habari njema ulizozileta mahali hapa ili watoto wako wapate kufunguliwa. Basi Bwana, fungua watu wako na kuwaweka huru sawasawa na mapenzi yako. Najua kwa mkutano huu yuko mtu umemkusudia, basi inuliwa mahali hapa ili uwavute wale uliowakusudia waje kwako jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Makutano tuseme amen. Nataka amina za kibabe, sio za kichovu. Makutano sema amen. Hizi ni habari njema. Ziko habari nyingi duniani, lakini habari njema ni moja tu inayohusu ufalme wa Mungu, inamhusu Injili ambayo ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa wanadamu. Tunapohubiri Injili, tumekuletea uweza ulio zaidi ya uweza, tumekuletea dawa iliyo zaidi ya dawa, tumekuletea tiba iliyo zaidi ya tiba. Haleluya, haleluya. Biblia inasema mahali niliposoma, kianzia pale mwanzo, utaona ni habari za huduma ya Yesu Kristo wakati akitembea mahali mahali kwa ajili ya kueneza Injili, kwa ajili ya kuwafungua watu na kuwafanya wawe huru. Biblia inasema akaingia katika mji mmoja unaitwa Kapernaum. Alipoingia mahali pale, akakuta alikuwa pamoja na makutano, akakuta habari za Wayahudi fulani ambao wakamwendea Bwana Yesu, wakamwambia, Bwana, yupo Anastahili huyo akida kufanyiwa jambo. Jamani, haleluya! Na jambo hili Yesu naombwa uende katika ile nyumba ili kumponya mwanaye ambaye yuko kwenye hatari ya kufa. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu Kristo akawa yuko tayari kwenda, na alipo angali anaenda, Biblia inasema yule akida akatuma wajumbe tena kuambia ya kwamba mimi sistahili Bwana Yesu aingie katika nyumba yangu, lakini na aseme neno tu, mtumwa wangu atakuwa salama. Biblia inasema Yesu alipoyasikia yale maneno akastaajabu, akasema sijawahi kuona imani kama hii. Nisikilize, yule akida alikuwa tu amezisikia habari za Yesu, na kwa kuzisikia akapata kuziamini, akajua ya kwamba Yesu ana uwezo wa kumponya mtumwa wake. Akida alikuwa na cheo, hakuangalia cheo chake ya kwamba yeye ni mkubwa wa majeshi, hakuangalia cheo chake, lakini alichoangalia ya kwamba hata kama ana cheo, yupo mwenye uwezo zaidi ya cheo chake. Hata kama ana cheo, ile cheo hakina uwezo wa kumponya mwanaye. Haleluya!
Sema baba.
Naomba utulie bro. Samahani wetu. Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Cheo akakitazama, akaona sio sababu ya uponyaji wa yule mtu, wa yule mtumwa wake. Nisikilize nikwambie jioni ya leo, cheo chako sio sababu ya wewe kutendewa jambo na Mungu, lakini sababu pekee ni wewe kukubali kuamini. Ndio sababu ambayo Mungu anaweza akafanya kitu kwenye maisha yako. Jamani, amina, haleluya. Jamani, haleluya. Na yule akida akajiona ya kwamba hata kama nina cheo, lakini Yesu hastahili kuingia kwa nyumba yangu, ila atamke neno tu. Yesu akastaajabu ile imani ya kwamba kwa kusikia habari zake yule akida tayari ana imani ya kwamba akitamka neno tu atapata uponyaji. Nasi tumekuja kukuletea neno tu ambalo litabadilisha maisha yako, ambalo litabadilisha ndoa yako, ambalo litabadilisha mwelekeo wako, ambalo litabadilisha hali yako. Ni neno la Mungu peke yake, unapolisikia linaweza kugeuza mambo yako. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Akatoka hapo, Biblia inasema akaingia kwenye mji mmoja, ule mji unaitwa Naini. Alipoingia kwenye ule mji, Yesu yuko pamoja na makutano. Sema makutano. Na tena sio mdogo, hasa makutano makubwa. Manake umati wa watu wengi wamefuatana na Yesu. Anaingia kwenye ule mji, Biblia inasema nje ya lile lango akauona mkutano mwingine. Haleluya, haleluya. Yesu yuko na mkutano, yuko na umati wa watu wengi. Anaingia kwenye ule mji, anakutana na mkutano. Mkutano huu uko na maiti. Kwa hiyo kuna mikutano miwili. Mkutano moja uko na maiti, Mkutano mwingine upo na maiti, alafu wako na msiba wanalia. Alafu mkutano wa pili upo na Yesu, wanafurahia. Hapana kilio, hapana msiba, wako na Yesu wanafurahia. Haleluya, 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 haleluya. Walipokutana pale, ule mkutano uliona Yesu tayari unajiona wao ni washindi. Ule mkutano uliona Yesu tayari wana kitu, wana jambo la kufanya, wana jambo la kusema, wana ujasiri wote. Sitikise mkono jirani yako, mwambie kwa moja ya mkutano wa Yesu, na wala sio mkutano wa maiti, wala sio mkutano wa msiba. Kuna watu wako kwenye makutano, lakini kuna misiba. Wapo kwenye makanisa, kwenye madhehebu yao hakuna majibu, kuna misiba, kuna vilio. Yesu Mungu wao ameshindwa kuwasaidia. Nimekuja nikuletee Injili ya Yesu Kristo. Sisi ni mkutano ulio na Yesu Kristo. Sisi ni mkutano uliobeba Yesu, aliyebeba majibu ya watu. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Upo kwenye mkutano upi?
Upo kwenye mkutano upi?
Upo kwenye mkutano upi? Kwenye mkutano ambao wanalia, kwenye mkutano ambao hawana majibu, kwenye mkutano ambao wanahangaika. Upo kwenye mkutano upi? Haleluya jamani, haleluya. Biblia inasema Yesu kuangalia ule mkutano anaona yuko mwanamke mmoja, na Biblia inamtaja kabisa kwamba huyo mwanamke ni mjane, hana mume, na yule aliyekufa ni mtoto wake wa pekee.
Wa pekee jamani,
Manake hana mtoto mwingine, amebakia na hako kamoja. Ndiko ambako yamkini alikuwa anakatuma sokoni, anamtuma kwenye kazi mbalimbali, anamtegemea kwenye mambo mbalimbali, huenda anamuuliza hata ushauri. Mume wake alishakufa, amebaki mjane peke yake, na huyo aliyebaki amebaki tu na huyo mtoto, wamebaki wawili tu, huenda ndo waliokuwa wanatiana moyo, lakini imefika mahali hata yule mtoto amekufa, alichokuwa anakitegemea hakipo tena. Yule mwanamke yuko na machozi, yule mwanamke yuko na msiba, anatia huruma, hana majibu yoyote, hana tumaini lolote. Nataka nikwambie mwanadamu, kuna vitu na vitumaini, lakini vya vitu vinapotea. Watu wanatumaini wanadamu, wanadamu wanakufa, wanatumaini vitu vyao, vitu vyao vinakufa. Nimekuja nikuletea habari njema, litumaini jina la Yesu peke yake litabadilisha maisha yako. Litumaini jina la Yesu peke yake litatengeneza maisha yako. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu peke yake litatengeneza mambo yako. Wengine wametumaini waganga, waganga wa kienyeji wamewatesa, wamewasumbua, wamewafilisi, wameweka matumaini kwao. Nataka nikwambie, hao waganga ni waongo tu. Hao waganga na wenyewe wana shida zao,
Sema baba,
wana njaa tu,
wanatafuta hela ya kula. Waganga wa vinyesi.
wana njaa, wanatafuta mahali pa kulia, na wajinga ndio waliwao,
Sema baba.
wajinga ndio waliao.
Wenye akili tuko kwa Yesu. Yeah.
Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Usiwatumaini waganga,
Tumaini sisi ni Yesu.
Nilikuwa nahubiri mahali fulani huko Makete, kuna binti moja alianza tu amechanganyikiwa akili, kumbe wazazi wameenda kwa mganga wapate utajiri. Kwa hiyo wamemharibu yule binti, amekuwa ni kichaa,
Zezeta kabisa.
haelewi chochote. Baadaye yule, nilifurahia hiyo story. Baadaye yule kichaa akawa mkali,
Mpaka kwao wenyewe.
na akimwona tu mama yake ni vichapo.
Hiyo umekaa mkao.
Ikabidi ashinda, wakawa wanatafuta vijana wenye nguvu, wanafunga mikono, wakimfungulia tu moto wanao.
Ni vichapo.
Ikafika mahali yule mtu amechoka na ile hali,
Alichoka.
hana mme, yuko peke yake yule mama, ataita watu wa kumsaidia hadi lini? Na unajua ukimfunga, manake kila anakotaka kwenda, akitaka kwenda uani usindikize.
Mateso hayo.
Alafu na utajiri aliyoutaka, anayetaka tu ili akilima viazi au anavuna sana, yeye tu anataka utajiri wa mashamba.
Hata kule kwetu wapo.
Sasa kitu alichochezewa, wakati mtoto anaendelea kupata shida, kumbe kuna namna yule mganga amemskani yule mama, kila anachokifanya mganga anaona.
Sikiliza vizuri, naam.
Sasa yule mama akivuna, akipata hela tu, mganga anaona, anaambia, anapigia simu kwamba nimeona umepata milioni 5, nilikuwa nawasiliana na mizimu kwenye makaburi yenu, wanaomba mgawane hizo hela, na msipogawana mtakufa na huo utajiri utapotea. Kwa hiyo niletee hizo hela, mimi mganga nikaonane na ile mizimu, tunagawana nusu, milioni 2 za kwangu, milioni 2.5 za kwenu. Ikawa hivyo, akipata 600,000 tatu tatu, mganga anaenda kupeleka kwenye mizimu. Mizimu ya babu yenu imenituma, inazitaka hizo hela. Kwa akajikuta kile alichokiomba kwa utajiri haiwezekani, anashika pesa zinaondoka, hazina msaada. Mara binti yake kachanganyikiwa, amekuja kuomba msaada. Sasa Injili inapohubiriwa imeleta majibu ya maisha yako. Jamani amina, jamani amina. Nasema Injili imeleta majibu ya maisha yako. Ikubali Injili jioni ya leo, maisha yako yawe na majibu. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Kamleta, tukaanza kumuuliza nini chanzo cha matatizo ya mtoto. Ndio story ya hivyo vyote. Akaanza kuzungumzia namna alivyoenda, namna ndani mwake alienda mama mchungaji kwenda kuangalia, amechimbia kila kona, amechimbia kwenye ukuta, wameweka dawa, nyumba imekuwa nzito, nyumba inanuka madawa, amedanganywa na mganga wa kienyeji. Sikiliza Mtanzania, nikwambie, bila Yesu utateseka sana, bila Yesu utapata shida sana, bila Yesu utakuwa kila muda ni mateso, kila muda ni shida, magonjwa yanakutesa, wala suluhisho halipo. Nimekuletea habari za ufunguzi wako jioni ya leo, habari za Yesu Kristo zitakazokuweka huru.
Alipomwona yule mtu, yule mjane, akamwonea huruma, akamwonea huruma. Kuna huruma za wanadamu na kuna huruma ya Mungu.
Kuna huruma ya Mungu. Ndio kubwa.
Huruma ya mwanadamu ni kweli, anaweza kaona unavyopata shida akakuonea huruma, lakini hana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo shida.
Unaona sasa?
Hana uwezo wa kukutatulia moja kwa moja hiyo shida. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana ukomo. Hata akikupa faraja, hana uwezo wa kukupa faraja toshelezi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana ukomo. Wale watu waliokuwa na yule mwanamke mjane, ni kweli wanamwonea huruma, mtoto wake wa pekee amekufa, wanalia pamoja naye, lakini hawana majibu ya msiba wa yule mwanamke. Haleluya! Walikuwa hawana majibu kwamba msiba wa mwanamke utakomeshwa kwa namna gani. Wamemwonea huruma, lakini hawana majibu. Kwa hiyo huruma za wanadamu hazina majibu, hazina utoshelevu, lakini yupo mmoja mwenye huruma na maisha yako, ambaye akikuhurumia ana uwezo wa kukutetea. Sema amina. Yesu Kristo aliye hai. Yupo mmoja anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Yeye akikuonea huruma ana uwezo wa kukusaidia. Biblia inasema akamwonea huruma yule mwanamke. Alipomwonea huruma yule mwanamke, akawa na majibu kwa ajili ya yule mwanamke. Nimekuja nikueleze habari za Yesu aliye na huruma na maisha yako, aliye na huruma na ndoa yako, aliye na huruma na familia yako. Anajua vile unateseka, anajua vile unapata shida. Ametuleta leo hapa inene habari njema ya ufunguzi wa maisha yako. Nisikilize Mtanzania, unateseka bure, kwa Yesu yako majibu, kwa Yesu liko suluhisho, kwa Yesu iko amani, kwa Yesu iko furaha, kwa Yesu iko tiba. Kimbilia kwa Yesu jioni leo, atakutendea mema kama alivyotenda kwa yule mwanamke. Ndugu zake wamemwonea huruma, wanadamu wamemwonea huruma, lakini hawakuwa na majibu. Lakini walipokutana na Yesu, alikamwonea huruma, akamwambia mwanamke, usilie tena, majibu yako yamefika. Nimekuja niwatangazie mwanga, usilie tena, Yesu yupo mahali hapa, usilie tena, Yesu yupo mahali hapa, wakufungua maisha yako, wakuponya maisha yako. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Mwenye huruma ni Yesu tu. Biblia anasema kwa kuwa alimwonea huruma, akaligusa lile jeneza. Alipoligusa akamwambia kijana, nakwambia inuka. Biblia inasema yule kijana akainuka, alafu Yesu akampa mama yake. Yesu akabadilisha kilio, Yesu akabadilisha msiba. Nisikilize nikwambie, mahali popote Yesu ameenda, amebadilisha historia za maisha ya watu. Palipokuwa na misiba, amepeleka furaha. Paliposhindikana, amepeleka majibu. Kwa maana yuko mahali hapa kuleta majibu ya maisha yako, kuleta furaha ya maisha yako, kuleta amani ya maisha yako. Kimbilia kwa Yesu jioni leo. Yeye ni ufunguzi wa maisha yako, yeye ni tumaini ya maisha yako. Acha kuwatumaini wanadamu ambao watakufa. Yupo Yesu Kristo ambaye alikufa akafufuka siku ya tatu, yupo hai hata sasa, yupo hai milele yote. Ndio huyo namhubiri leo, na kazi yake ipo thabiti juu ya wagonjwa, juu ya wenye shida. Ana uwezo wa kuwaponya watu, ana uwezo wa kukufungua, ana uwezo wa kukuweka huru. Jamani, amina. Kimbilia kwa Yesu jioni leo. Acha tu kuteseka na Hayo magonjwa, yupo Yesu wa kubadilisha hali yako, aliyebadilisha hali ya yule mwanamke mjane. Yupo mahali hapa jioni ya leo. Yule mjane alikuwa na kilio, lakini alipokutana na Yesu kilio chake kikakwisha. Ukisoma Biblia, hakuna mahali popote nimemwona Yesu akihudhuria msiba wowote. Mahali palipokuwa na msiba, alibadilisha msiba ukawa sherehe. Nisikilize nikwambie, akampelekea habari za Lazaro ya kwamba Lazaro amekufa wala hawezi kufufuka, lakini Yesu akaenda mahali pale, anakuta watu wapo kwa msiba, wanamlilia Lazaro. Anamwambia Martha, nipeleke mahali mmemweka Lazaro. Anamwambia huyu mtu amekufa ananuka, ni siku ya nne leo. Yesu anamwambia ni sadiki tu, nipeleke, maana mahali popote Yesu ameingia hajawahi kubaliana na maiti, hajawahi kuzika mtu. Yesu hajawahi kuzika, Yesu amewahi kufufua, hajawahi kuzika. Ndio maana jioni ya leo yupo mahali hapa, ayageuza maisha yako, yupo mahali hapa, ayapindua maisha yako. Walipompeleka Lazaro amekufa ananuka, akawaambia toeni lile jiwe, wakalitoa lile jiwe, akasema fungueni sanda, akamuita Lazaro yeye aliyekufa, Lazaro akafufuka. Huyu ninayemnena ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kukufungua. Imetosha kuteswa na majini, imetosha kuteswa na magonjwa, imetosha kuteswa na masikini, imetosha kuingia kwenye matatizo. Yupo Yesu Kristo aliye hai, yupo Yesu Kristo aliye hai.